Kwenye kuwatuliza huku akawaeleza namna gani amefanya huo uwekezaji nchini Nigeria ambao sasa umekuwa mwiba kwake. Sakaguchi alikuwa anawataka wenzake wamsaidie kwenye kuficha mahesabu, ili fedha ambazo anazituma kwenda Nigeria zisionekane wanapofunga hesabu za mwisho wa mwaka. Wenzake hawa wawili wakakubali bila hiana. Lakini mkono mtupu haurambwi. Sakaguchi akaruhusu Octavia Varelo na Danilo Manichi watoe kiasi cha dola milioni 20 kwa ajili ya matumizi yao binafsi. Yaani akawaruhusu waibie benki yao kiasi cha dola milioni 20. Matumaini yake yakiwa kwamba wakianza kupokea marejesho toka Nigeria basi wataziba mapengo yote hayo. Hakujua kwamba alikuwa anazidi kujichimbia shimo refu zaidi. Mwaka uliofuata, yani mwaka 1997, sarakasi toka Nigeria ziliendelea vile vile. Kila baada ya muda serikali ya Nigeria walikuwa wanaibuka na dharura mpya kwenye ujenzi wa uwanja wa ndege ambapo dharura hizo zote zilikuwa zinahitaji fedha nyingine zaidi ziongezwe kwenye mradi. Nelson Sakaguchi alikuwa kama amepigwa usinga wa kichawi. Maana kadri ambavyo wa Nigeria walivyokuwa wanahitaji hela naye alikuwa anazidi kuwatumia. Mpaka kufikia mwezi Juni mwaka 1997, Nelson alikuwa tayari ametuma jumla ya kiasi cha dola milioni 196 kwenda nchini Nigeria. Walipofikia mwezi huu Juni mwaka 1997, serikali ya Nigeria kupitia kwa gavana wa benki kuu akamwarifu Sakaguchi kwamba ujenzi wa uwanja umekamilika kwa 90%. Akatumiwa na picha na kila aina ya nyaraka kuthibitisha namna ambavyo ujenzi ulikuwa unakaribia kuisha. Kwamba ndani ya miezi michache uwanja utaanza kufanya kazi, na benki yake itaanza kupokea marejesho ya uwekezaji ambao alikuwa ameufanya. Hivyo basi gavana wa benki kuu akamwarifu Sakaguchi kwamba anapaswa kulipa gharama kadhaa ikiwemo riba ya faida ya uwekezaji na msururu wa gharama nyingine za vibali na kadhalika. Gharama ambazo Sakaguchi aliambiwa alipe kuanzia mwezi huo Juni mpaka Oktoba mwaka 1997, ambazo gharama hizo zilifikia jumla ya dola milioni 50. Nelson Sakaguchi akawatumia kiasi hicho. Maana yake jumla ya gharama ya uwekezaji ilikuwa ni dola milioni 196. Na gharama za riba na vibali na utitiri wa gharama nyingine za ziada ilikuwa ni dola milioni 50. Hii inaleta jumla ya dola milioni 246 ambazo Nelson Sakaguchi alituma kwenda nchini Nigeria mpaka kufikia kukamilika kwa uwanja wa ndege wa Abuja. Uzuri ulikuwa ni kwamba aliambiwa kwamba mpaka hapo ujenzi wa uwanja ulikuwa umekamilika. Hivyo kuanzia Januari mwaka 1998 benki yake itaanza kupokea marejesho. Ilikuwa ni habari njema kabisa kwa Sakaguchi. Mwezi Novemba ukapita. Desemba nayo ikapita na hatimaye Januari mwaka 1998 ikawadia. Mwezi huo alisubiri kwa hamu haswa aanze kupokea marejesho ya uwekezaji aliofanya kwa muda wa miaka mitatu. Uwekezaji ambao kuna muda ulimuumiza kichwa haswa. Lakini wanasema mchumia juani hulia kivulini. Januari ilikuwa imewadia, ulikuwa ni muda wa yeye na benki yake sasa waanze kufaidi matunda ya uwekezaji wao. Lakini ajabu ni kwamba Januari yote ikapita bila kusikia neno lolote toka Nigeria. Februari nayo ikapita kimya, hakuna neno lolote toka Nigeria. Akaandika faksi kwenda kwa gavana wa benki kuu ya Nigeria Paul Oguma. Lakini wiki zikapita faksi haikujibiwa. Kuna namba ya simu ya ofisi ambayo waliwahi kuwasiliana na gavana wa benki kuu. Akaipiga namba hiyo lakini haikuwa hewani tena. Taa ikaanza kuwaka kichwani mwa Nelson Sakaguchi kwamba kuna jambo haliko sawa kama ambavyo alikuwa nadhani. Lakini wasiwasi wake huu haukuwa mkubwa sana. Maana alikuwa anafanya hiyo biashara na serikali ya nchi ya Nigeria kwa mikataba halali kabisa ambayo imesainiwa na mawaziri kuiwakilisha serikali.
Kwa hiyo kama gavana wa benki kuu anashindwa kumpata kimawasiliano, bado wako watu wengi tu wa serikali, anaweza kuwapata na kuwasisitiza walipe miamala ya malipo kama ambavyo walikubaliana. Baada ya Nelson kukosa mawasiliano na gavana wa benki kuu, akajaribu kuwasiliana moja kwa moja na serikali ya Nigeria, akiwasilisha mikataba yake na nyaraka zote za uwekezaji ambao alikuwa ameufanya. Jawabu ambalo alilipata toka serikali ya Nigeria. Hakuamini ambacho alikuwa nakisikia, japo kuna muda tangu awali alianza kuwa na wasiwasi kwamba yawezekana hicho ndicho kilikuwa mbele yake. Serikali ya Nigeria walimjibu Nelson Sakaguchi kwamba hakujawahi kuwa na ujenzi wowote wa uwanja wa ndege wa Abuja. Wala serikali haina mpango wa kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Abuja. Wala hawajawahi kuhitaji mwekezaji kwenye ujenzi wa uwanja wa ndege wa Abuja. Hakuna huo mpango wala huo ujenzi na haujawahi kuwepo. Hii ilikuwa ni ajabu kwa Sakaguchi. Sababu nyaraka ambazo zilikuwa zinawasilishwa kwake zilikuwa ni halali kabisa. Hata faksi zilikuwa zinatumwa toka kwenye namba halisi ya faksi ya benki kuu na namba ya gavana. Pia namba halisi za simu na faksi za wizara ya usafiri wa anga zilikuwa zinatumika kwa mawasiliano. Na nyaraka za mikataba alikuwa amejiridhisha kwamba zilikuwa ni nyaraka halali kabisa za serikali ya Nigeria. Akawaza, je, aishtaki serikali ya Nigeria kwamba wanamfanyia usanii? Ni kwamba serikali ya Nigeria inamzunguka au ni kweli alikuwa ameingizwa mjini? Vyovyote vile kama ameingizwa mjini na wajanja au serikali ya Nigeria inamzunguka, ukweli mmoja uko dhahiri kwamba alikuwa amepigwa. Sasa nafanya nini? Achukue hatua gani? Ubaya ni kwamba kama ambavyo nilikuwa nimeeleza, Sakaguchi alikuwa amefanya uwekezaji huu yeye binafsi. Hakufanya maamuzi haya kwenye capacity ya taasisi yao. Hata wamiliki wa benki walikuwa hawajui juu ya uwekezaji huu na wala hawakuwahi kutoa ruhusa fedha zao ziwekezwe huko Nigeria. Kwa hiyo hawezi hata kuchukua hatua za kisheria. Sababu akichukua hatua za kisheria, maana yake pia anajitia matatizoni na yeye mwenyewe kwa kufanya ubadhirifu wa rasilimali za benki. Ndio ile mtaani wanasema muuzaji kauza dhahabu bandia na mnunuzi katoa fedha bandia. Ni sawasawa ukubaliane na mtu yuko milimani misitu ya Nyachiro Morogoro kwa mfano kwamba akutumie kiroba cha bangi. Unamtumia laki zake kadhaa kwa Tigo Pesa, lakini baada ya kupokea pesa tu anakublock kwenye simu. Huwezi kwenda kituoni kufungua kesi ati kuna mtu yuko Nyachiro Morogoro. Umemtumia laki kadhaa ili akutumia kiroba cha bangi lakini amekudhulumu hela yako. Huwezi kufanya hivyo, maana yake wewe mwenyewe ndiye utakuwa mtuhumiwa namba moja. Tena kwenye kesi hiyo ya biashara ya mihadarati. Hivyo ili kujiweka salama unatakiwa ukubali hasara. Umeuza dhahabu bandia, umelipwa fedha bandia. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.